Asalamu alaikum ndugu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo nguvu ya kukaa hivyo saizi kama unalala umeitoa wapi?
Mimi si mtu wa Scandinavia. Kwetu Yugoslavia. Hii hali ya hewa ya kawaida kabisa.
Haikusumbui kabisa.
Hata kidogo.
Sawa. Mchezo umemalizika, ushindi wa bao 1-0, Elie Mpanzu akifunga, namna ambavyo mchezo ulikuwa dakika zote 90, mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye kikosi chetu siku hii ya leo, namna ambavyo tumecheza na kile ambacho tumefanikiwa kukipata.
Mpanzu ametamba karibu na kwao. Mbeya na Kongo ni karibu kweli kweli.
Ndio jana ulisema
Kwa hiyo Mpanzu ametamba karibu na kwao.
mbwa mkali kwao.
Mba mkali kwao. Na Waswahili wanasema minguvu kweni. Kimsingi ni kwamba tumecheza mechi ngumu, lakini tumefanikiwa kutimiza malengo. Nina uhakika asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba hawajaridhika na kiwango cha timu yao, lakini wamefurahia matokeo ambayo wameyapata. Na muda huu Tobi, sio muda wa kuridhika na kiwango.
Nakubali.
Huu ni muda wa kupata matokeo, kwa sababu hata hicho kiwango kizuri ukiwa nacho kinakupeleka wapi?
Mazuri.
Tunamaliza ligi kesho kutwa hapa. Sasa hivi unapata matokeo. Mechi za kwanza, za pili, za tatu, raundi ya kwanza ile ndiyo mechi ya kupima viwango. Najua kiwango chetu wakiridhishi, Lakini mechi za mwishoni hizi ni mechi za matokeo. Unapataje matokeo? Na kila mechi hivi sasa ni mechi ngumu kulingana na matakwa na mahitaji ya kila timu. Na uzuri tulizungumza hilo jana mapema, haitakuwa mechi nyepesi, na tumeingia katika huu mchezo tukifahamu hivyo, lakini wachezaji wetu na benchi la ufundi wamepambana kwa uwezo wao na hatimaye wamefanikiwa kutupa ushindi wa goli 1, alama 3. Sisi kwetu Simba Sports zinatutosha sana, kwa sababu zinazidi kututimizia malengo yetu ambayo tumejiwekea, ambayo ni kutopoteza hata mchezo mmoja. Wamefanya kazi nzuri wachezaji, wamepigana, mechi haikuwa nyepesi. Mbeya City walikuwa na mpango mzuri wa kuzuia na wanapiga ndefu kwenda kushambulia, lakini yote tukafanikiwa kublock mipira mirefu ambayo walikuwa wakipiga. Rushen alikuwa anafanikiwa kucheza 1 on 1 na mshambuliaji wa Mbeya City, ana block, anaokoa mali, lakini tukienda kushambulia tunawakuta wako wengi, na hapo ndipo ambapo ilihitajika akili ya World Cup iweze kupata bao moja tu. Ikapigwa pasi mpenyezo. Pasi ya piga nani ile?
Mbwa mkali kwao. Mbwa mkali kwao nayo.
Chama amecheza vizuri karibu na kwao. Hapa ni Songwe, airport ya Songwe. Ukisogea kidogo unaikuta boda ya Tunduma. Ukivuka boda ya Tunduma unaingia Nakonde. Pale Nakonde unatawanyika. Una unaoenda Kongo na kuna wanaokwenda Zambia kupitia Isoka. Kwa hiyo pasi ile imetoka Zambia Lusaka, ikavuka barabara ile ya katikati ikaenda Kongo, akafunga Elie Mpanzu. Ilihitajika akili ya World Cup pekee. Pasi aliyopiga Chama ameipiga jana Michael Olise wa Bayern Munich anayechezea Ufaransa kwenye kombe la dunia. Akipiga pasi moja sumu kweli kweli ikaenda kwa Kylian Mbappe, Mbappe akafunga. Ndio pasi ambayo Chama amefunga. Yaani watu wako wengi wamejazana. Unafikiria mtu anafanyaje pale? Chama anapitisha through ball nyepesi inamkuta Elie Mpanzu. Mpanzu alikuwa na akili, angefanya kama Kylian Mbappe, yani aguse tu one touch, ngoma izame kunyavu. Lakini akasema no, acha mimi niongezee thamani zaidi. Akapiga kibaiskeli kama anafunga hivi.
Akafanyaje? Hebu ngoja kwanza. Mlingo, rudi nyuma. Rudi nyuma. Okay, sawa. Okay.
Utanitegua mguu sasa.
Sawa. Na si mtu wa mpira.
Unaona? Akapiga kibaisikeli. Ni nusu kibaisikeli, sio full vile vya hivi vile. Akapiga Golikipa wa Mbeya City akakalia mikono, umeona, anataka kuning'inika kidogo, kasogea upande wa kushoto akafunga. Ni goli ambalo mechi kama hizi usipokuwa na mchezaji wa aina kama Mpanzu ama Chama mwenye uwezo wa kupiga pasi zile na mwenye uwezo ya kutoka mstari wa mabeki akapita akaenda akafunga, huwezi kupata goli kwenye mechi za namna hii. Lazima uwe na watu hao wawili, uwe na Michael Olise kwenye timu yako ambaye ni Chama, uwe na Kylian Mbappe ambaye ni Elie Mpanzu anayeweza kuondoka katikati ya mabeki akaukuta mpira akiwa na option mbili, apige moja kwa moja kama Mbappe ama aongezee thamani au pake mayonnaise, ampige mtu chenga afunge. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini akili hizi mbili ya Michael Olise na Kylian Mbappe imeiokoa Simba hii leo kupata alama tatu.
Elie Mpanzu anafunga kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia Elie Mpanzu hii leo akiondoka kuwa mchezaji bora wa mchezo.
Anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Anastahili kila kitu. Na mwalimu Steven Barker amekuja kumbadilisha Mpanzu, anamtumia kama false nine. Akiwa na zaga zaga namba 9 kivuli. Najua Kiswahili kina changamoto kidogo. Kiswahili wanasema namba 9 ya uongo. Ni namba 9 kivuli. Kama yuko pale lakini hayupo. Si umeelewa? Kwa hiyo Steven Barker anamtumia kama false nine. Kazi yake ni kubobish pale eneo la katikati. Pembeni huku kunakuwa kuna mawinga wengine wanafanya kazi, anafanya kazi iliyotukuka. Japo baadaye anakuja anatoka anaingia namba 9 asilia, yeye anakwenda pembeni kuendelea na majukumu. Na timu ili iweze kupata mafanikio lazima uwe na watu kama hao. Umeelewa Tobias Sebastian? Nitakwambia kitu kimoja. Jana kwenye mechi ya Ufaransa na Senegal.
Kwa mtu wa kombe la dunia tu.
Sasa ndo dunia iko huko. Didier Deschamps, kocha wa Ufaransa, aliweka Dembele, akaweka Olise, akaweka Kylian Mbappe. Mipango ikawa haiendi sawa sawa pale kipindi cha kwanza. Kila wakifika ukutani wanakuta Senegal wamejazana pale, ngoma haipitiki. Alichokifanya akautingisha kidogo watu wale wale, akautingisha kidogo mfumo, akamchukua Olise akamtia hapa nyuma ya Kylian Mbappe, akamchukua nani Dembele akampeleka pembeni. Olise akaanza kufanya kufuru zake pale. Ndicho ambacho mwalimu Steven Barker anafanya namna hiyo, anakuwa anatingisha mifumo yake pale, mambo yakiwa magumu, huyu anamleta hapa, huyu anamtoa pale, anamleta hapa. Kuna wakati Chama anakuwa namba 10, kuna wakati Chama anakuwa namba 7, kuna wakati Chama anakuwa namba 7, namba 11, kuna wakati Oura anakuwa namba 10. Kwa hiyo unabadilisha badilisha kuwachanganya maadui zako, na wakilegea unawapelekea goli.
Sasa leo tumeona pia mabadiliko kwenye kikosi. Tumemwona Anthony Mligo akianza mbele ya Kibabage ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara na amecheza vizuri. Hatujamuona Anicet Oura ambaye amekuwa akianza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Ameingia pia mchezaji mwingine na tumeona mabadiliko na timu ikifanya vizuri.
Mechi ya leo Tobias Sebastian, it was very tricky. Ni mechi ambayo unatakiwa ucheze huku unajiandaa na mechi inayokuja. Kwa sababu ya changamoto ya muda wa maandalizi wa mechi inayokuja. Na mechi inayokuja dhidi ya Coastal Union, nusu finali ya kombe la shirikisho, sisi hiyo ndiyo mechi yetu ambayo tumeitolea macho kweli kweli. Kwa hiyo tukawa tunacheza mechi ya leo dhidi ya Mbeya City ambayo tunataka tupate ushindi. Lakini kupitia mchezo huu wa Mbeya City lazima tufanye maandalizi mechi yetu dhidi ya Coast. Nini unafanya? Unacheza kwa akili kubwa, unatunza mwili mchezaji asipate majeraha, unatunza discipline mchezaji asipate kadi ikamkosesha mechi inayofuata, lakini vile vile unatunza nguvu mchezaji asichoke sana, kwa sababu muda wa kupumzika haupo. Kwa hiyo ndio maana hata ukaona mechi haikuwa kwenye ile tempo kubwa ya kuridhisha ile ya Kisimba, kwa sababu unacheza kwa mahesabu makubwa. Unacheza mechi ya leo ukijiandaa na mechi ya kesho kutwa. Kwa hiyo ukiachilia mbali hiyo sababu, Mwalimu vile vile akafanya mabadiliko ya kikosi ili kuwapumzisha na wengine na wengine wakacheza kwa muda mdogo. Ndio maana unamuona anapumzika Anicet Oura, baadaye anakuja anaingia Oura ili apate momentum. Chama anaanza, baadaye anatoka. Kumbuka Kingunge huwa hatokagi. Inabidi umtoe Chama ili apate muda wa kupumzika kujiandaa na mechi inayokuja. Lakini vile vile una Neo Maema naye inabidi atoke ili aanze kujiandaa na mechi inayokuja. Una Innocent Loemba hajacheza mechi iliyopita, inabidi mechi hii acheze ili amshe na yeye power yake kwa ajili ya mechi inayokuja. Kingunge mwingine kwenye timu yetu Shomari Kapombe, mechi iliyopita hakuanza. Alianza Duchu. Mechi hii amekuja kuanza Shomari Kapombe ili kunyanyua status yake ya fitness ili mechi inakuja mwalimu aweze. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kimahesabu sana na kila kitu kimekwenda vizuri. Mechi imemalizika kwa ushindi. Mechi imemalizika wachezaji wote wakiwa fiti, na mechi imemalizika hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alikuwa na changamoto ya afya. Kwa hiyo ukiangalia hapo kitu ambacho kimefanyika ni mabadiliko kwa ajili ya maandalizi ya safari inayokuja.
Sawa Semaji, tumalizie kwa niaba ya uongozi, wachezaji, benchi la ufundi kwenda kwa mashabiki ambao hii leo wameweka rekodi nyingine kubwa katika uwanja wa Sokoine, wakijaa full house, mechi ikichezwa saa 8 siku ya kazi, na mashabiki wengi wakishindwa kuingia uwanjani.
Kuanzia saa 3 asubuhi tayari uwanja Sokoine walikuwa wameshatapika. Na jana nilikwambia hatutaki uwanja ujae, tunataka uwanja utapakae. Yaani utapakae, Simba tupu pale pale uwanjani. Na kusema kweli tangu tumeanza msimu huu nafikiri Sokoine Mbeya imetisha zaidi. Watu walikuwa wengi uwanjani na msururu ulikuwa mrefu nje. Kuna watu wameingia kipindi cha pili uwanjani. Hii ni kuonyesha kwamba wanasimba waliitika pakubwa uwanjani, na hata wale ambao walikuwa uwanjani walikuwa shangwe mwanzo, watu walikuwa na vibe la kutosha kweli kweli. Bana, mimi nimeamini kwamba Simba Mbeya watu wanaipenda sana Simba yao, ama hii nyanda za juu, kwa sababu wale mashabiki wa leo pale wameanzia Tunduma, muone mpaka kule Kyela, Njombe na Makambako yake wote wamekuja, Chunya, Makongorosi yote na wenyewe wamekuja. Yani mtu zilikuwa kutoka pande mbalimbali za nyanda za juu kusini wamekuja kuishangilia Simba yao. Mimi niwapongeze mashabiki wa Simba kwa kuwa na moyo na timu yao, na tuwashukuru kuendelea kusimama bega kwa bega na timu yao. Tuendelee namna hiyo na mikoa mingine. Walichokifanya Arusha, no, walichokifanya Mbeya, walichokifanya Sokoine ni deni kwa Arusha. Tunataka Arusha waende wakalipe huu mwitikio mkubwa wa mashabiki uwanjani. Narudia tena, walichokifanya watu wa Mbeya hapa Sokoine, na Mringo weke hiyo video ya watu hapo walivyojana kushangilia kwa chini hapo. Walichokifanya watu wa Mbeya hapa Sokoine, walichokifanya watu wa nyanda za juu kusini hapa Sokoine Mbeya, tunataka watu wa kaskazini, Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Karatu, Manyara yote na wenyewe walipe hivyo siku ya Jumamosi kwenye mechi yetu ya nusu fainali dhidi ya Coastal Union.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.